Sekta ya kilimo imekuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Kwa kulitambua hilo, katika mapambano ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 wilayani Wanging'ombe, wadau wa sekta hiyo ambao ni shirika la kuhudumia wakulima mkoani Njombe NADO wameona haja ya kuwafikia wakulima ili kuwaepusha na janga hilo.
Wasiliana na wale wadau, waliweza kukubali, tukaweza kutenga kiasi cha fedha zisizopungua shilingi 1,151,000 kwa ajili ya kununua vifaa kinga kama mnavyoviona hapa, ili tuweze kugawa kwa baadhi ya wakulima ambao tutaanza nao kwa sasa.
Wadau hao ambao wametoa msaada wa vifaa kinga kwa wakulima pamoja na madereva wa bodaboda na jeshi la polisi ili kuwajengea mazingira salama ya uzalishaji.
La taifa letu, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo kwenye hili janga tusipokuwa na hivi vifaa, kwa vyovyote lazima tutakumbwa, kwa sababu mzunguko wa maisha ni mkubwa, watu wanasafiri. Kwa hiyo huu ugonjwa unavyoenea kwa kasi, tunaamini na huku upo na corona ipo inaua. Hivyo kwa kupata hivi vifaa tunategemea kabisa vitatusaidia sana.
Naomba vijana wangu wote, kila mmoja amesikia jinsi ya matumizi ya hivi vifaa, tutumie ipasavyo, tuepuke sana mikusanyiko isiyokuwa ya sababu na kukaa zile mita zisizopungua 10.
Tutaendelea kutoa elimu kwa askari wetu ili waweze kujikinga na janga hili. Pia tutaendelea kutoa elimu kwa wateja wanaokuja kituo cha polisi kwa ajili ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu.
Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, katibu tawala wilaya hiyo Edward Manga ametaka wananchi kuelimishwa uchukuaji wa tahadhari za kiafya zikiambatana na elimu ya uzalishaji ili kuepuka balaa la njaa.
Naomba tunapoendelea kuongea na wananchi huko tuendako, wananchi wasipewe elimu potofu, wakaanza kupaniki, wakaanza kuogopa kwenda kwenye biashara zao, wakaanza kuogopa kwenda mashambani. Ni kwamba tutakuwa tumekaribisha tena adui mwingine ambayo ni umaskini pamoja na njaa.
Miongoni mwa vifaa hivyo ni pamoja na sabuni, ndoo za maji tiririka na barakoa, vinatarajia kugawiwa katika vijiji 30 vya wilaya ya Wanging'ombe. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.